Naitwa Shumbana Walwa, mkuu wa kitengo cha masoko kutokea Selcom. Siku ya leo tunazindua rasmi ofa yetu nyingine kubwa ambayo ni maalum kwa ajili ya Watanzania na kuokoa gharama za makato. Ofa yetu hii ambayo inaenda kwa jina la kampeni ya tumia bando la miamala ni kama bure, au tunasema kama bure, okoa gharama. Hii ina maana gani? Tulizindua Tano kwa Jero tulipoanza na Selcom Pesa. Tano kwa Jero ilikuwa ni bando la miamala. Sasa hivi tunazindua mabando ya miamala ambayo ndio tunawaambia tumia bando la miamala ni kama bure, okoa gharama. Maana yake ni nini? Maisha yetu wa Tanzania tunafahamu tumekuwa tukitumia mabando ya miamala, mabando ya vifurushi mbalimbali kwenye kupiga simu, kwenye kutumia data, maana ya kuchukua kifurushi cha internet. Kwa ajili gani? Ili kuokoa gharama za makato. Tunafahamu sisi maisha yetu wa Tanzania, mapato yetu au fedha zetu, uchumi wetu sio mkubwa sana. Na kwa sababu Watanzania wengi tuko kwenye grupu hilo ambayo matumizi yetu ya kifedha inabidi yaangaliwe kwa namna kubwa, lazima tuangalie zile services sahihi kwa ajili ya kutusaidia kila siku. Ndio sababu ukitaka kupiga simu unaangalia una bando la simu ili usipige simu pesa zako zikaisha. Ukitaka kutumia matumizi ya mtandaoni internet, unaangalia una bando, utachukua GB yako ya siku moja, GB yako ya mwezi na kadhalika, ili kuokoa makato, kuokoa gharama. Lakini ukitaka kufanya miamala ya kila siku unajiunga na bando gani? Sidhani kama kuna mtu anajibu la hilo. Selcom Pesa tumeleta jibu la hilo. Tumeleta bando la miamala ambayo ni mabando kwa sababu yapo zaidi ya moja.
Mfano ile bando la mwezi, naomba niliongelee hilo. Kwa sababu mimi nilivyoyaona yale mabando niliangalia ni bando gani linaweza kunifaa mimi zaidi, na nimeanza kulitumia. Kwa hiyo lile bando la mwezi nalipia shilingi 10,500, napata miamala 150 ambayo jumla ya miamala naweza kuifanya ile kifedha taslim ni mpaka milioni 50 ndani ya ule mwezi kwa shilingi 10,000 tu. Kwa hiyo ukifikiria idadi ya miamala, ukifikiria kiwango kile cha fedha ambacho unaweza kukilipa au kukituma kwa watu, kiukweli ile ni gharama ndogo sana.
Bando la wiki linakupa uwezo unapojiunga kutuma miamala hadi 35 ndani ya wiki nzima kwa shilingi 2500 tu. Lakini pia unaweza kutuma kiasi kisichopungua milioni 5 ndani ya hiyo wiki. So mimi nifanye calculation ndogo, ndugu yangu, sijui kama nitakuwa nimeenda sawa kwenye mambo yako ya kubalance pesa. Hii mfano ukawa na hiyo milioni 5 ukasema utume miamala 7, maana yake utatuma kama milioni 4,900,000 hivi. Lakini nimejaribu kuangalia kwenye mitandao mingine, kwa 700,000 unakata shilingi isiyopungua 3,000. Maana yake kwa miamala hiyo 7 unaweza kuokoa kama shilingi 18,500. 18,500 ukirudisha huku unaweza kujiunga bando la siku kwa shilingi 500, utajiunga mara ngapi? Lakini pia katika ile milioni 5 kwenye ukituma 700,000 utatuma miamala 7 ambao kwa milioni 4,900,000 utabakia na 100,000. Hesabu ya kawaida 100,000 kwenye hii bando la wiki tu unaweza tena ukajiunga tena kwa shilingi 2,500 miamala isiyopungua 40. Miamala 40 maana yake kwa hesabu ya mwezi ni miezi 10. So hiyo hesabu tu ndogo ambayo nimeifanya mimi nimeona kabisa nastahili kabisa kuwa na Selcom Pesa. So mimi peke yangu, lakini nizungumze na wanachuo ambao sasa hivi kinachonifurahisha kwa wanachuo wengi wapo chuo lakini wafanya biashara. Unataka kwenda Kariakoo na kule huwezi kubeba pesa kwa sababu ya usalama na nini, lakini ukiwa na Selcom Pesa, pesa yako iko mle ndani, unaweza ukalipia kwa lipa namba na inakuwa salama zaidi, na hiyo miamala unaweza kuifanya. Lakini si miamala 7 tu tunazungumzia, unaweza kutuma miamala 35 ndani ya wiki, ndani ya wiki.
Imefika sehemu kuna kauli maarufu sana, ukikutana na mtu anakuambia, "Bwana, hivi nikitaka kumtumia mtu 10,000 nakatwa shilingi ngapi? Bwana, nikitaka kumtumia mtu 20,000 nakatwa shilingi ngapi?" Yani nakatwa shilingi ngapi limekuwa neno maarufu sana. Yani maana yake ni kwamba inaumiza sana. Kwa hiyo basi Selcom Pesa wakaamua kusema no, utakiwi kusema nakatwa shingapi. Unatakiwa kununua bando la 500 alafu fanya miamala mitano kwa siku, shilingi 1 mpaka milioni 1. Hakuna nakatwa shingapi, hakuna itakatwa shingapi. Kwa watu wengi sana nimekuwa nikikutana nao washikaji zangu wa bodaboda, bwana, sasa umenitumia 20,000 hivi na mimi nikitaka kumtumia Fabian nakatwa shingapi? Nitabaki na shingapi? Achana na nitakatwa shingapi, nitabaki shingapi. Anza mwanzo kwa makato madogo sana ambayo almost hakuna. Kwa mfano ukilipia shilingi 500 bando la 5 kwa jero, Unafanya miamala yako mitano, na unakuta kuna watu wa kawaida wapo kwenye range hiyo, kwa siku mtu anafanya miamala yake minne, mitatu, lakini makato ambayo yamekatwa yanaweza kuwa yanamuumiza zaidi.
Kiukweli ukiingia familia yetu ya Selcom Pesa hautakaa ujutie, na nikuhakikishie pia hautajasubutu kutoka kwenye hii familia. Kwa ngine swali linakuja ni kwamba je, ili bando la miamala ni kwa ajili ya kina nani? Hii ni kwa mteja yeyote wa Selcom Pesa. Ukishafungua tu akaunti yako ya Selcom Pesa unaweza kuenjoy hii huduma ya bando la miamala, na ni kwa mtu yoyote. Na jinsi ya kwanza kujiunga na ili bando la miamala ni kwamba ukishafungua ile application yako utaenda pale kuna kitufe kimeandikwa mabando, kama umeweka Kiswahili au kama umeweka Kiingereza utaona imeandikwa bundles. Ukibonyeza kile kitufe pale itakupeleka moja kwa moja kwa mabando. Kwa hiyo utakuta kuna bando la wiki shilingi 500, utakuta kuna bando la wiki 2500, sorry, la siku ni shilingi 500, na bando la mwezi ni shilingi 10,500. Kwa hiyo utakapobonyeza mojawapo kati ya hiyo hapo, as long kwenye akaunti yako una kiasi cha kutosheleza, itakukata kile kiasi. Kama ni 500 itakata 500 tu. Kutoka hapo utaanza kuenjoy huduma zetu.
Tunakwambia ukiachana na ule mkeka wetu wa makato madogo kuliko huku, ukishajiunga tu miamala yote inakuwa ni bure, unaokoa gharama zaidi. Kama ambavyo ungeokoa gharama kwenye kutumia bando au kifurushi cha data na internet yako, basi jiunge na bando la miamala la Selcom Pesa, aidha la siku kutokana na kipato chako shilingi 500 kwa siku au masaa 24 miamala mitano ya kutuma pesa au lipa namba. La wiki miamala yako zaidi ya 35 utaitumia wiki nzima, ambapo utatuma pesa, utafanya lipa namba na ni ya biashara zote. Na bando la mwezi vivyo hivyo, miamala 150. Kwa nini uendelee kuteseka na makato? Tunasema tumia bando la miamala kama bure, okoa gharama za makato.